Kazi yetu ni kupambana. Kazi za watu hizi. Unatakiwa ufanye kazi ukiwa nganga. Stop kadi tatu. Oa! Nyinyi hapa mpo watu umelala? Yaani mmekaa kama majengo ya Marekani, New York City. Yaani kama vile hapa kwa Donald Trump, hapa kwa Mwalimu Nyerere. Nyerere si alikuwa Marekani? Dadadeki amejipangilia, ametulia. Mi siku yani nakuja na kilabu cha pombe naweka wanangu hapa, namweka mwanangu Juma Shabani hapa, namweka mwanangu Sule pale, namweka mwanangu mmoja hivi anapenda kunywa pombe anaitwa Mwalami, nawaweka afu nawachukulia konyagi nawawekea pa dadadeki kama viti vya baa vile hapo. Panatulia dadadeki, pamekaa vizuri kabisa.
Chuma! Chuma! Nikwambie mara ngapi? Hapa hatuhitaji kelele. Huoni kama tumepumzika au? Hebu toka hapa! Toka!
We vipi? Kwani kuna nini? Mbona hata kitu chochote? Wewe. Sasa mbona unaniogopa mimi na nini hapa? Ha?
Odi.
Karibu.
Niitie mwenyekiti.
Dada, dada. Oh. Kuna mgeni wako.
Mwenyekiti njoo. Wewe mwenyekiti.
Haya, karibu ndugu yangu.
Mimi naacha kazi.
Haya, niambie. Sasa unaacha kazi kwa sababu gani?
Mama, kazi imenishinda, kazi na mabalaa mama. Kazi ya moto ile.
Sasa baba, kuna kazi isiyokuwa na changamoto eh? Yaani kila kazi ina changamoto. Usije ukaona hata wale marais wako kule Ikulu nao wana changamoto zao.
Mwenyekiti, mimi kila siku nakutana na maiti mwenyekiti. Mwenyekiti, juzi limekuta tukio.
Haya, hilo tukio gani lilokukuta wewe?
Yaani unakaa mtu unalinda, unawalindia watu wao, njaa inakuuma. Afu mwenyekiti kwake hapo tu. Alete hata iko chakula basi. Ah. Ah. Sasa usingizi wenyewe hauji.
Chuma, Chuma, karibu miogo.
Wewe. Mimi usinichekeshe.
Sasa hilo dogo mwenyekiti.
Haya, nipe hilo kubwa nilisikie.
Angalia hili lilonikuta.
Odi. Odi jirani. Jirani.
Mbona asubuhi asubuhi jirani? Kuna shida?
Hivi jirani, mnamuelewa huyu mlinzi wetu kweli jamani? Maana akishalewa tu ni makelele matupu. Hajui kama sisi tumepumzika au kwa au. Tumfanyeje huyu mtu jamani?
Inabidi tumlete tulipo sisi huku ili tuje kukaa wote. Siaona la kutupigia kelele akiwa amelewa. Basi ngoja tumfundishe adabu ili akili mkae sawa.
Basi sawa.
Hivi unajua wewe hizi pombe hizi unazoziendekeza hizi, nakwambia zitakutoa akili. Halafu wewe ukitaka kuacha kazi usije kuniambia mimi. Kawaambia wananchi waliokuchagua. Maana sijakuchagua mimi, wamekuchagua wananchi. Sasa wewe babangu ukitaka kuacha kazi,
mimi ndo nishakwambia naacha kazi.
Sawa, ila fanya kama nilivyokuambia. Wewe ukitaka kuacha nenda.
Niambie ndugu yangu, shida nini tena?
Kaka. Wewe acha. Wenyewe wanasema pilau limeingia mchanga.
Kivipi tena?
Kazi ngumu ile.
Unamaanisha nini kusema?
Ndugu yangu, ni zaidi ya monchwali. Yaani kule naona vitu ambavyo wewe umewahi kuona maiti inaibuka kwenye kaburi wewe. Maiti zinaibuka, maiti zinatembea mule. Maiti zinaongeleshana. Yaani hadi sielewi. Majuzi juzi tu hapa nimetoka kukimbizwa na maiti mimi hapa unavyoniona mimi. Toka nizaliwe sijawahi kushuhudia maiti zaidi ya hiyo siku.
Sasa ndugu yangu Chuma, unajua siku zote changamoto ni sehemu mojawapo ya kazi. Hivi unakumbuka kipindi kile ambacho watu wengi wanapiga kula, nani akalinde makaburi, eh? Watu wengi walikuwa wanataka sana ile kazi. Kwa hiyo hizi ni fitina ndogo ndogo zilizokuwa humu. Ila nini? Kitu kimoja tu. Kwa hiyo swala mimi nitakusaidia ndugu yangu. Mimi si nipo. Si unaniamini?
Mimi mwenzio nimefanya kila njia. Ni sio fitna za wanadamu, kwa sababu wanadamu hatawafanyeje? Mimi nimeenda kwa waganga. Hii hapa inanipunguza mawazo, lakini bado ndugu yangu.
Nisikilize Chuma, pombe hiyo haisaidii. Mimi nipo na kusaidia ndugu yangu, wewe tulia. Siku ya leo haishi. Mimi nakusaidia ndugu yangu, nakwambia tu.
Sasa huo msaada fanya sasa hivi mimi nijue.
Wewe usiogope, yaani nakwambia nitakupa vidawa fulani hivi ninavyokuambia. Ukifika kule, mambo yote shamla shamla, hakuna anayesumbua yoyote. Si unaniamini? Eh? Au niamini ndugu yangu?
Sasa hapo bora ufanye hivyo, maana mimi jioni kule natakiwa niingie kazini.
Wewe unaniamini?
Na hapa ndio maana unaona mimi napiga maji hapa baadaye Kule.
unaniamini? Si unaniamini mimi? Mimi nakusaidia, usiogope ndugu yangu. Mimi ndo Abi. Watu wengi wanapenda kuniita Abi boy mtaani. Chuma, nimekwambia ndugu yangu usiwe na stress. Nimekwambia mimi nakusaidia.
Uona nisaidia hadi leo, msaada uko wapi?
Sikia nikwambie ndugu yangu. Nimekuja na kitu kimoja tu. Hiki kitu na hakika kabisa kina uwezo wa kukusaidia bila shaka.
Kitu gani?
Cheka kwanza.
Sasa nitachekaje kitu sijakiona? Kaka, si uchawi?
Uchawi? Kwa hiyo waamini uchawi? Kama madubwasha ya ajabu yanakutokea makaburini, usiamini nazi tu hii. Hiki ni kitu kidogo sana, lakini kina maajabu makubwa sana. Pokea kwanza. Pokea vipi wewe? Wewe unataka msaada?
Kaka, uchawi lakini.
Sasa sikia nikwambie. Umeona hiyo nazi? Ukifika kule makaburini, Ukifika wapi?
Si makaburini?
Hakikisha na pasulia kwenye kaburi. Hapo ukishapasua mambo yote yatakaa sawa. Hakuna chochote kitachokusumbua. Utakuwa tu na zile hela za nini? Hela zako za makaburi, ni watu wakija wanazika nini hapa, chukua posho zako pembeni. Ila tu kitu kimoja, usinikose posho bwana. So mimi nishakusaidia hapo, mambo yanakaa sawa, dakika za mwisho unakuja huku posho unipi? Aha, ndugu yangu. Tutagombana.
Kwa hiyo nikaipasua makaburini kwenye kaburi.
Makaburi. Hii uhakika 100% baba hii inakusaidia. Ngoja mimi nipande juu hivi ndugu yangu, ila fanya hivyo kama nilivyokuambia sasa. Na posho usinisahau.
Choma. Haya, okota uchafu kwa haraka. Okota uchafu kwa haraka.
Mume wangu. Mume wangu. We Chuma.
Kwa nyimbo mapacha.
Hilo swali ni mara pili unaniuliza. Mimi nishakwambia si hatupo mapacha. Mbona unielewi?
Sasa unakula makaburini nani?
Sikia nikwambie mume wangu. Punguza pombe mume wangu. Zinapokupeleka zinakupeleka pabaya kabisa, mimi nakwambia. Haya, ona. Sikia nikwambie mume wangu. Hizo ni pombe. Na usipoziacha zinakupeleka pabaya. Haya, unaona? Mimi nakwambia afu unaendelea kunywa. Halafu nimemuona si pacha yako, pacha yako wapi? Ni pombe hiyo.
Chuma. Vipi ndugu yangu mpaka sasa hivi hujaenda kazini? Shida nini?
Oh, mimi si nimeshaambia kazi nimeacha au?
Unaachaje kazi kizembe ndugu yangu? Sasa sikia nikwambie, ndugu yetu hapa amepatwa na jambo, inabidi unyanyuke sasa hivi uende makaburini ukaonyeshe mwanadamu.
Nishasema siendi.
Father, shida nini? Yaani hapo inatakiwa afanye faster, twende kule kule tunasubiria mazishi na maiti sasa hivi inakaribia kuharibika. Alafu tumemwambia mwenyekiti amesema tukufuate wewe. Shida nini mwenyekiti? Nani? Father? Shida nini?
Mume wangu. Nenda kazini basi jamani.
Kwa mimi nishasema siendi.
Hebu nyanyuka ndugu yangu. Acha masiala basi, Chuma, nyanyuka tuondoke basi. Kule jambo hawezi akaenda bila wewe. Wewe ndio kila kitu kule makaburini. Hebu nyanyuka bana.
Mume wangu enda kazini. Unafikiri ukiacha kazi nafikiri tutaishije humu ndani?
Chuma, unatakiwa uzike maiti haraka iwezekanavyo.
Haya baba. Vipi?
Mwenyekiti, leo nimekuja nipo mzima kabisa, usije ukasema pombe kisingizio pombe wala nini. Madam mimi mwenyekiti sitaki kazi.
Hutaki kazi kwa nini? Eti Chuma. Kinachokufanya uache kazi nini?
Mwenyekiti wewe hujui tumia na unikuta makubwa.
Hivi we Chuma, ni kazi gani isiyokuwa na changamoto? Wewe umeona wapi?
Zangu mimi zimezidi.
Unajua Chuma una vituko. Hebu acha utani bwana, au mshahara mdogo tuongeze.
Eti
Kama huo mshahara mimi ndo siutaki kabisa, siutaki. Yaani bora uhai wangu kuliko mshahara.
kwani shida kubwa Chuma ni nini mpaka kazi hutaki wewe? Hebu niambie tu, kwa nini labda shida inakuja ni moja, mbili, tatu, tujue.
Sasa simpige kula jamani, mtu mwingine aitwe au alinde au.
Sasa huyo mtu mwingine tunamtoa wapi wakati wananchi walikuchagua wewe wakaona wewe ndo unafaa tena, yani wewe ni mlinzi bora vibaya mno, kwa sababu kule makaburini ukienda kusafi, yani hata zile siku za kufagilia zile, kibosi watu wanaenda kusafi. Sasa unataka uache kazi, nani atafanya? Nani atarisi kiti chako Chuma? Hivi unadhani hapa mtaani nani tena ataweza kulinda makaburi kama wewe?
Mimi uhai wangu. Basi mwambieni ule mzee Mwalami alinde, mimi sitaki kazi.
Chuma, hebu acha masiala bwana.
Mimi nishasema kazi basi.
We Chuma, we Chuma, Chuma. Na unasemaje? Kazi utafanya na nakuja huko huko kwako. Haki ya Mungu du.
Bala sio mimi nimekuita hapa.
Ndiyo shemeji.
Mwenzio kuna mambo yametokea mchana hapa hata sikuamini.
Mambo gani tena?
Huwezi amini, nimetokewa na maiti.
Maiti?
Ndiyo maiti.
Maiti ya nani tena?
Ndugu yangu wewe acha tu. Maiti yenyewe ni kijana wa hapa hapa mtaani. Anaitwa Sule.
Kijana yupi huyu? Sule?
Ndiyo Sule mtoto wa Mkumbi.
Ah, Sule.
Mamake anauza vitumbua pale dukani kwa mwako hapa nje.
Ah, yule alopataga ajali on the about kagongwa na lori yule.
Huyo huyo.
Sasa inakuwaje maiti yake inakutokea wewe sasa?
Mwenzangu mara mimi sikuamini. Katokea hapo, unajua kaniambia nini? Na kutuma kamwambie Chuma akili ukweli wake.
Sasa ukweli gani ambao ulijificha hapo mpaka Chuma sio akili ukweli wake?
Ni mwenyewe ndo sielewi. Mwambie akili ukweli wake ndo ataishi kwa amani, atapata uhuru wake. Sasa mimi najiuliza, ni ukweli gani? Kwa hiyo nikaona mimi nikuite wewe shemeji yangu, labda kaongee naye.
Shemeji, hili jambo sio dogo. Inabidi tukae na Chuma tuongee naye vizuri.
Itabidi tuongee naye, maana huenda mambo yataisha akae kwa amani. Maana yaani imekuwa mazungu mazungu hata sielewi ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya shemeji yangu, naomba uongee naye.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ngoja saizi niingie zangu kidogo mtaani hapo, ila mida mida nitatokea hapa. Tukae na Chuma pamoja tuzungumzie, tuambie kila kitu ambacho kilichotokea.
Basi sawa, mimi nitashukuru.
Basi sawa shemeji, ngoja mimi niende hiyo.
Haya sawa.
Chuma, mimi ndugu yako Chuma. Isitoshe mimi ni msiri wako, mke wako pia ni msiri wako. Chuma, kuna jambo unalificha ndugu yangu. Hebu tuambie ukweli. Chanzo na mkasa wa matatizo haya ni nini?
Sijui chochote.
Mume wangu, hebu tuambie ukweli. Unajua nini kuhusu Sule, mtoto wa Mkumbi?
Ina maana ulimsahau Sule? Yule ambaye alipata ajali roundabout tulioenda kumzika juzi juzi kati hapa.
Sijui.
Chuma, kumbuka kwamba ukipata shida yoyote sisi ndio wakusaidia hizo shida. Kwa nini unatuficha ukweli tuambie ingalikuwa sisi ndio ndugu zako? Hebu tuambie ukweli ambao ulikuwa ndani yake hapo. Kwa nini utufiche?
Ukweli ni kwamba
Ready?
Asante, asante.
Karibu.
Asante kwema.
Wema.
Habari za sasa?
Salama.
Samahani, namuulizia jamaa mmoja anaitwa Chuma, ni mlinzi wa makaburi ya pale chini pale.
Sawa, ngoja nikuitie.
Yupo eh?
Eh, yupo.
Habari. Kwema. Mimi nina shida. Mimi nina shida na nywele za maiti mpya. Mimi nina shida. Na shida ambayo niko nayo mimi, nina shida na nywele za maiti mpya. Yaani nikizungumzia maiti mpya, nazungumzia maiti ambayo imezikwa kama sio jana basi leo, na kama sio leo basi juzi. Hiyo shida nayo kweli ndugu yangu, si utanisaidia vipi ndugu yangu?
Ipo tena hata masaa 45 haijafika.
Kweli? Ndio.
Yaani ile kama ni siku na nusu ipo.
Ndugu yangu nisaidie, nisaidie kwa sababu nina shida nayo kweli. Yaani mimi nikifanikisha kupata maiti basi nitakuwa nimefanikisha jambo kubwa sana katika maisha.
Sasa hapo kwa upande wangu mimi
Kuhusu pesa hamna shida. Kuhusu pesa hamna shida na nitakupatia pesa nzuri tu. Ila kikubwa ni kupata hiyo maiti mpya.
Basi limeisha.
Yaani nikipata hiyo maiti nitafurahi sana.
Limeisha. Hapo.
Ndugu yangu. Vipi jambo umelifanya?
Jambo tayari. Kwa sababu haya yote ni maeneo yangu ya kazi na mzigo wenyewe nimeutoa kwa hapo. Ndio jamaa alipokufa hapo. Mwingine huyo hapo hata ukitaka tunamtoa.
Hapana, mimi ndugu yangu nilikuwa nataka nywele kidogo tu.
Nywele tu. Sasa unajua tena mambo ya hivi, kwa hiyo fanya hapo muamala kidogo, ingia afu nikupe mzigo wako. Si unajua binadamu nyinyi.
Uaminifu umekuwa mdogo.
Kazi za watu hizi wenyewe si unaona wanatuangalia wa mashahidi hawa. Ukienda mahakamani tayari.
Haya bwana ndugu yangu, kwa nikufanyie hapa. Namba si ile ile. Jina ndo kana jina lako mwenye Chuma, si ndio?
Fanya ya Airtel hapo.
Kwa jina linatoka Chuma, Chuma. Chuma Selemani, si ndio? Haya, sawa. Tayari ndugu yangu.
Chenyewe. Chenyewe kama meseji ka Airtel hapa.
Basi hebu fanikisha hapo.
Basi
Ili mradi kila kitu kiende sawa.
ngoja nikupe ili na mimi kidogo nikapate kaulabu. Hii hapa sanda yake mwenyewe.
Na sanda eh? Mambo kwa ushahidi. Sawa sawa.
Nipate kidogo kaulabu.
Nyingi? Hujachukua saluni ndugu yangu?
Hamna, hizo za mwenye shimo lake lipo pale, anga kuonyesha.
Hapana, nakuamini ndugu yangu. Hadi kwa shimo tena?
Si alifikia bado, nataka niende nikale na nini kidogo.
Hapana. Nakuamini Chuma.
Sawa.
Mimi nakuamini sana. Nakuamini sana. Sababu wewe mwenye kazi yako.
Hapa kote nyumbani hapa.
Unajua Chuma, bila kufanya mambo haya Ya uganga, mambo ya uchawi kama haya, mambo ya makafara kama haya, kufanikiwa inakuwa ni kazi.
Ndio.
Umeona? Yaani kufanikiwa inakuwa ni kazi sana. Lazima turoge sana.
Kweli.
Turoge sana. Bila kuroga ufanikiwi.
Kabisa.
Basi ngoja mimi nimwachie mzee bwana.
Wewe ukitaka mwingine yupo.
Hapana.
Kabisa.
Ngoja mimi nimwachie mzee bwana.
Ah, sawa. Na mimi ngoja hapa
Basi kazi njema ndugu yangu.
Nimalizie hiki afu nikaongeze vingine bwana.
Haya.
Shapata hela tena hapa wanangu, leo tunakuja kuenjoy. Oya. Jiandaeni kwa meza.
Chuma ndugu yangu.
Mume wangu. Hivi pesa tu? Pesa ndio imefanya umeenda huko umefukua maiti, umeitoa nywele. Kisa pesa.
Kwa ajili ya pesa inakutoa utu kweli? Ulichofanya sio sahihi ndugu yangu. Hakimpendezi hata Mwenyezi Mungu.
Aya, ona sasa. Leo wewe matatizo yanakukuta wewe tunahangaika. Pesa zenyewe umeshakuwa mpaka zishaisha. Unabaki unahangaika na mizi. Katika hili kwa kweli. Yaani sisi tunakusaidiaje? Hata sielewi yani.
Kiukweli nimekushusha vyeo vyote ambavyo nilikupachika kama mwanangu.
Chuma! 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 Leo ndo siku yako ya mwisho. Utanifuata nilipo mimi. Uje tuenjoy yote.